إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. عباد الله، ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu katika iman, lazima tuelewe na kutambua ya kwamba maisha haya tunayoishi katika ulimwengu yote haya Allah tabaraka wa taala ametukadiria sisi kabla hatujaumbwa. Nidhamu ya maisha yetu sisi kuelewa kwamba kesho tutafanya nini, mwakani tutafanya nini, tutakuwepo au hatutokuwepo, yote hayo yapo mikononi mwa Allah tabaraka wa taala, wala hayapo mikononi mwa watu kama baadhi ya watu wanavyoitakidi na baadhi ya watu wanaokuwa na mafungamano na washirikina. Watu wengi bado wana mafungamano na waganga, watazamia nyota, watabiri. Haya yote ndugu zangu ni mambo ya khurafat, ni mambo ya ushirikina. Mtu akutabiria miaka 10 ijayo, wallahi la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna yoyote anayeyajua mambo yaliyofichikana isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Al-ilmu al-ghaibi lillahi wahda, ujuzi wa mambo yenye kufichikana ni ya Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana an-nabii alayhi salatu wassalam, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote atakayemwendea kuhani, kuhani ni yule ambaye anadai anajua mambo ya ghaibiyat, mambo yaliyofichikana, ambaye anawatabiria watu na kuwapigia ramli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayemwendea kisha akamsadikisha yale anayoyasema, yale aliyomtabiria, huyu bwana akasema kweli, Ameniambia mambo ya kweli kabisa. Basi Mtume anasema faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyu atakuwa ameyakufuru yale aliyoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La ya'lamu ma fi ghaddi illa Allah tabaraka wa taala. Hakuna yoyote anayeyajua mambo ya kesho. Acha mambo ya kesho, hata dakika moja mbele wewe haujui isipokuwa Allah tabaraka wa taala, wala hiyo haipo nafasi kwa viumbe. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, na ziko kwake khazina, funguo za siri, hakuna yoyote anayezijua isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Bali wayalamu ma fil barri wal bahr, Allah anayajua yale yote yaliyopo bara, yaliyopo baharini. Alhitanu fil bahr, viumbe wa baharini wanaishi vipi, wanakula vipi, yote hayo ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Qur'ani inasema hakuna jani lolote linalodondoka liwe katika miti ya dunia au miti ya baharini isipokuwa Allah tabaraka wa taala anaelewa kwa nini hili jani limedondoka. Bali anasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, hakuna jani lolote linalodondoka katika ardhi isipokuwa malaika yupo amewakilishwa kwa ajili ya kuelewa hatua hiyo ya kudondoka hilo jani. Kwa maana hiyo ndugu zangu, alhayatu, uhai, walmautu biyadillahi tabaraka wa taala. Huu uhai tulionao na umauti, hayo yote yapo mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Wala tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala ratibin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Wala hakuna kitu chochote kilichokuwa china unyevu, hakuna kitu chochote kilichokuwa kikavu, yote hayo yamedhibitiwa katika lawhil mahfudh. Kwa hiyo ahlu tauhid, watu wa tauhid wanakuwa wanatumaaninatul qalb, wana utulivu katika moyo kwa yale yote ambayo yanayowapata, kwa sababu waman yu'minu billahi yahdi qalbahu. Qala al-Imam Ibn Uthaymeen, ay yarzuquhu at-tuma'anina, kwamba yoyote anayemwamini Allah kisawasawa, basi Allah anampa utulivu katika moyo wake, kwamba anajua yoyote yanayotokea mimi au yanayotokea familia yangu au jamaa zangu au nchi yangu, haya yote Allah tabaraka wa taala amekwisha yakadiria. Kwa hiyo anapata nini? Tumaaninatul qalbi, utulivu katika moyo. Fahania li ahli tauhid, khairi nyingi kwa wale ambao watu wa tauhid. Wala shakka ahli tauhid ni ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun. Watu wa tauhid ni wale ahli sunna ambao wenye kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaofuata ufahamu wa wema waliotangulia. Wao kila hatua, kila sehemu wanaangalia amesema nini Allah, amesema nini Mtume sallallahu alaihi wasallama, masahaba wa Mtume wameishi vipi katika mambo haya. Kwa hiyo la ya'lamu al-ghaiba illa Allah tabaraka wa taala. Hakuna yoyote ndugu zangu anayeyajua mambo ya ghaibu yaliyofichikana isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Leo watu wengi wanataalluq na hawa waganga kwa sababu wao hawajishughulishi na ilmu nafi'i, hawajishughulishi na kuisoma dini ya Allah, hawajishughulishi na watu wa dini, rijalu din, ambao wao wanaishi katika kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana watu wanapata tabu mno katika maisha yao.
Leo unaweza ukapita sehemu ukakuta magari yamejipanga kama vile ni showroom, kama vile showroom magari yanauzwa. Kumbe unaambiwa hapana, hapo yupo gwiji, yupo mganga wa kienyeji hapo, awapigia ramli watu, kwa sababu watu hawamwamini Allah, kwa sababu watu hawana tauhid. Ndiyo maana hawezi akafanya jambo yeye, lazima akapiga ramli. Hawezi akaanzisha biashara, lazima akatazamie. Hawezi akasafiri, lazima akatazamie nyota au wapige ramli. Haugui, hapatwi na jambo lolote. Mtihani utakaompata katika ajali au kuondokewa au kupata hasara katika biashara yake, moja kwa moja anaona hii sio kudura ya Mungu kama wao wanavyosema, wanaita kudura ya Mungu, kwamba hapa kuna mkono wa mtu. Ndugu zangu katika iman, yaqulu an-nabii alayhi salatu wassalam kama alhadith aliyotaja Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, mafatihul ghaib khams, funguo za siri zipo tano. La ya'lamuha illa Allah, hakuna yoyote ambaye anayejua isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Jambo la kwanza Mtume akasema la ya'lamu ma fi ghadi illa Allah, hakuna yoyote anayeyajua mambo ya kesho isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasikia wale juwairiyat, wasichana wadogo, yadhribuna biduf, ilikuwa ni siku ya harusi, wakipiga zile dufu, kisha wakawa wanasoma mashairi kutaja yale mema ya wale wazazi wao waliofariki katika Badri. Kisha mmoja akasema wa fina nabiyun ya'lamu ma fi ghaddi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia da'i hadhihi, acha kusema hivyo, quli billadhi kunti taqulin, endelea kusema yale ambayo uliokuwa ukiyasema, lakini usiseme tunaye mtume wetu anajua mambo ya kesho, kwamba la ya'lamu ma fi ghaddi illa Allah, hakuna anayeyajua mambo ya kesho isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Mtume anamzuia binti mdogo kabisa ambaye ni duna albulugh. Na hii ni dalili kwamba hata vijana wetu nyumbani, watoto wetu, ukamsikia azungumza mambo ambayo yanakwenda kinyume na tauhid, basi jaribu kumkemea. Usiseme kwamba mtoto mdogo huyu, unajua watoto ndio wanakuwa kuwa tena. Hapana, mkemee, kwa sababu atakulia katika hali hiyo. Ndiyo Mtume akamwambia dai hadhihi, acha wewe bibi, binti mdogo, usiende seme hivi, sema yale mwanzoni ulikuwa ukiyasema, lakini la ya'lamu ma fi ghadi illa Allah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la nuhsi thanaa alayka anta kama athnayta ala nafsik, falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu ba'da ar-ridha, thumma amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo matano aliyoyataja, mojawapo la ya'lamu ma fi ghaddi illa Allah. Kisha jambo la pili Mtume akasema la ya'lamu ma fil arham illa Allah, hakuna yoyote ambaye anayeyajua yaliyopo ndani ya ufuko wa uzazi, kwamba kiumbe hichi kitaporomoka au kiumbe hichi kitazaliwa au kiumbe hichi kitazidi au kitakuwa chema au kiovu, vyote hivyo ipo katika mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Kisha jambo la tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala ya'lam ahad, hakuna yoyote anayejua mata ya'ti al-matar, wakati gani itanyesha mvua na makadirio ya mvua hiyo, kwamba mvua hii ya kheri au shari. Katika mambo yote kabisa hakuna yoyote anayejua isipokuwa Allah tabaraka wa taala.
Kisha Mtume akasema, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut la ya'lamuha illa Allah. Nafsi haiwezi kujua ni ardhi gani itakayofia. Utakufa wewe nyumbani na familia yako, au utakufa porini huko ukaliwa na simba, au utakufa katika ajali. Hakuna yoyote anayejua isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wa ilmu saa, na ujuzi wa kiyama hakuna yoyote anayejua isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnas, fakam dhanna insanun annahu sayaksibu ghada fakana maksabuhu khusrana. Mara ngapi ndugu zangu katika iman, mwanadamu anajua, anayakini kwamba mimi kesho nitachuma mali, nitapata faida nyingi. Yawezekana amekuja na mzigo mzuri, lakini maksabuhu khusrana, kwa masikitiko yale machumo yake yakawa na hasara, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndio anaelewa, yeye ndio anajua. Sisi tutatakikana tufanye ile jitihada, lakini maisha yetu yote yapo mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Yaqulu al-Imam Hasan al-Basri, ad-dunya thalathatu ayyam. Imam al-Hasan anasema dunia ni siku tatu. Amma al-ams faqad dhahaba bima fihi, ama yale mambo ya jana yamekwisha ondoka na mambo yake yote. Kama wewe ulifanya khairi, basi walillahi alhamdu, Allah atakulipa hizo khairi. Lakini wa amma ghadan, hapa ndio mahali shahid, akasema ama kesho, fala'allaka la tudrikuhu, huenda usidiriki hiyo kesho. Ndio yale aliyosema Nabii alayhi salatu wassalam, la ya'lamu ma fi ghadi illa Allah, hakuna yoyote anayejua mambo ya kesho isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wa amma ghadan fala'allaka la tudrikuhu, usijipe tul al-amal, matumaini marefu kwamba wewe utakuwepo, unaongea maneno makavu makavu, kesho tutaonana, kesho nitakuja, kesho nitafanya hivi. Qul insha Allah, akipenda Allah tabaraka wa taala. Wala taqulu li shay'in inni fa'ilu dhalika ghadan illa an yasha Allah. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiseme ewe Muhammad kwamba mimi nitafanya jambo kesho isipokuwa akitaka Allah tabaraka wa taala. Qul la amliku nafsi la qul la amliku nafsi darran wala naf'a illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartum min al-khair wama massani as-su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume, sema ewe Muhammad, kuambia kwamba mimi similiki katika nafsi yangu kujiletea manfaa au madhara isipokuwa akitaka Allah tabaraka wa taala. Bali ni laiti kama mimi ningelijua ghaib, basi lastakthartum min alkhair, ningezidisha khairi nyingi sana. Wama masani su, wala yasingenigusa mimi mambo mabaya, matatizo. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumi yu'minun, isipokuwa mimi sikuwa ila ni mwonyaji na mwenye kutoa bishara kwa wale ambao wenye kumwamini Allah. Kwa hiyo hata Allah anamhutubia mtume wake atufahamishe kwamba yeye hamiliki madhara, kujiletea madhara wala manfaa, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atakapotaka. Ndugu zangu katika imani, Ahlu sunnah wal jamaa, ahlu tauhid wanamuogopa Allah tabaraka wa taala na wala hawadanganywi na hawa waongo waganga. Ahlu tauhid hawadanganywi na wapiga ramli, hawadanganywi na watazamia nyota, watu wenye kutabiri tabiri mambo. Kwa hiyo tuamke ndugu zangu katika imani kwamba sisi nidhamu ya maisha yetu yote ipo mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Riziki zetu, uhai wetu, umauti wetu, yote hayo yapo katika mikono ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna kitu chochote chenye kunufaisha Wala kuleta madhara mpaka Allah tabaraka wa taala atake. Tazama hata katika mambo ya ibada, Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu siku moja amekwenda kalibusu Hajar al-Aswad, ambao ni sunna mtu akienda haram Makka akaliona lile Hajar al-Aswad katika al-Kaaba, basi kama ana uwezo alibusu. Huu ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu kama hana uwezo wa kulibusu, basi moja kwa moja angalau aliguse kwa mkono au aashirie. Kwa hiyo Saidina Umar akaliambia lile jiwe analihutubia, wallahi inni la a'lam annaka hajarun la tadhur wala tanfa falawla anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk. Analihutubia lile jiwe Hajar al-Aswad kwamba wallahi mimi ninaelewa wewe ni jiwe. Mtume anasema Hajar al-Aswad min al-janna, jiwe jeusi linatokea peponi. Lakini sio kwamba Sayyidina Umar alilibusu kwa sababu linatokea peponi, la, analiambia innaka hajar, wallahi wewe ni jiwe, la tadhur wala tanfa, hauleti madhara wala hauleti manfa. Walaula anni raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk, kama nisingemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakubusu wewe Hajar, ma qabbaltuka, mimi nisingekubusu. Kwa hiyo anafanya hivyo iqtidaa bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nnas, ndugu zangu katika iman, lazima tuelewe kwamba ujuzi wa mambo yote yenye kufichikana ni wa Allah tabaraka wa taala, isipokuwa yale ambayo aliyowapitishia baadhi ya waja wake wakiwepo mitume alayhi salam. Kuna mambo ambayo khasais anampa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuyaelewa baadhi ya mambo ambayo alghaibiyat, yenye kufichikana, tofauti na wale masufi ambao wanaitakidi mtume anaelewa ghaibu mutlaq, bali wao ukisema mtume haelewi ghaib watakuijia juu. La wallah, mtume haelewi ghaib, naye amelitaja mwenyewe na Allah ametaja ndani ya Qur'an, isipokuwa yale ambayo Allah amemkashifia sallallahu alaihi wasallam, amempatia. Na ndiyo mtume kuna mambo ambayo ameyataja ambayo ya mustakbal, lakini hiyo ni Allah tabaraka wa taala ndo amemtaka afanye hivyo, kama katika riwaya nyingi, sinfani min ahli an-nar lam arahuma, makundi mawili, watu wa sampuli mbili ni katika watu wa motoni, mimi bado sijawaona. Akawataja nisau kasiyatu ariyat mumilatun ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, ataja hao wanawake ambao wanatikisa maumbile yao, hususan wakipita mbele wanaume, vichwa vyao ni kama zile nundu za ngamia ambazo zilizoinama. Mtume anasema hawa mimi bado sijawaona. Hii ni katika alamu nubuwa. Allah tabaraka wa taala amkashifia, amfahamisha baadhi ya mambo ambayo ya mustakbal, lakini hakuwa anaelewa mambo ya mbeleni mutlaq, na ndiyo akasema la ya'lamu ma fi ghad illa Allah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.